Mtoto. Mtoto.
Malkia, tunaenda kutafuta kuni.
Sawa. Baba, naomba na mimi niongoze nao kwenda kutafuta kuni.
Tunafahamu na matatizo ya miguu?
Nafahamu baba, lakini kwa sasa niko sawa. Mtoto wetu ni mzuri sana. Kumbuka, mganga wa Maria alivyomtibu alisema anafanya mazoezi.
Sawa. Vijana wangu, naomba muwe makini sana na binti yangu. Unaweza mkaenda. Na mashaka sana dhidi ya mwanangu. Sijalizika kabisa yeye kwenda kutafuta kuni, kwa sababu kijiji chetu sasa kimeharibika. Walinzi wangu, kwa sasa niko sawa, mnaweza kumlinda mwanangu.
Sawa chifu.
Mnaweza kwenda. Mke wangu, mimi niko ndani.
Santale, unashangaa nini hapo?
Kuna mtu alikaa hapa alikuwa anapuliza filimbi. Ni nani?
Huyo kijana ni kawaida yake, kila ifikapo asubuhi na jioni huja hapo kupiga filimbi. Santale, kumbuka muda tuliopewa ni mchache sana. Pia ukumbuke uhai wako ni uhai wetu sote.
Sawa. Kwa hiyo huku mimi nimekuja kuhatarisha maisha yangu. Nahitaji kumfahamu huyu anayepuliza filimbi na nahitaji kukutana naye.
Sawa, utakutana naye. Hivyo tuondoke.
Kwa nini mmechelewa kuokota kuni? Kulikuwa na shida gani?
Ni tatizo lake la miguu bado linamsumbua, ndio maana tulikuwa tunatembea tukipumzika.
Sawa. Nilikuwa na wasiwasi sana mwanangu.
Samahani baba, leo ni siku ya kwanza kufanya mazoezi, hivyo tulikuwa tunatembea tunapumzika.
Sawa, lazima niwe na wasiwasi kwa sababu wewe ndo mwanangu pekee ninayekupenda. Najua umechoka, nenda kapumzike.
Sawa. Hongera, maana nilijua ungemwambia baba kilichotokea huko.
Usijali Santale, ni wajibu wangu kuhakikisha unakuwa na furaha.
Kuanzia sasa wewe ni rafiki yangu. Tena sio rafiki tu, ni ndugu yangu.
Asante.
Twende ndani.
Umesikia sauti? Nimesikia. Inaonekana hiyo sauti ni ya mtoto mdogo, alafu tena anaomba msaada katika msitu huu.
Mbona tangu nilikuja huku sijawahi kusikia hata siku moja kama kuna sauti kama hiyo. Hata mtoto kulia. Iweje leo?
Wakati tunalinda muda mrefu sana msituni.
Na ndio maana nimekwambia inaonekana hiyo sauti ni ya mtoto ambaye anahitaji msaada. Inabidi tumsaidie.
Hapana ndugu yangu. Haingii akilini. Hebu fikiri kabla ya kutenda. Huu msitu sio kawaida na sio mzuri.
Sasa sikia. Mimi siwezi nikawa mwindaji na jemedari wa kuwinda, alafu nikasikia sauti kama hiyo inayohitaji msaada nikaiacha bure. Sasa sikia, wewe utabaki hapa, acha mimi niende nikamsaidie, nikukute. Tumeelewana? Tumeelewana?
Sawa. Ila Sawa, kuwa makini sana.
Nakukuta. Na wewe pia.